Ramadhani si mwezi wa kuukimbilia. Ni mwezi wa kuusubiria. Yani wajua mtu ataka akikimbilie kitu akikikosa hakiji, au sio? Yani mathalan watu wametangaza Saudia umeonekana, kesho ni Ramadhani. Haya, tusipoanza sisi ndo hakuna tena, itakuja habari haya, asoanza kesho hakuna tena. Haikuja leo, haina budi, lazima kesho, kesho itafanya nini? Itakuja. Tafunga kwa makini. Wao wameuona wawate, na sisi hatukuona, tuwateni. Tutafunga, tutafunga na tuketi siku 3, mwisho wa kuisha tutafanya nini? Tutafunga. Lakini tutafunga na tuna uhakika. Wewe wata yakini kwa shaka, humuisi alotangaza ni mlevi, huyu alotangaza mteja nini, imetangazwa kwenye TV. Yaani kuangalia TV na Mungu amekupa mbingu kushinda TV. Kama ile ni 8K, hii ni 100K clear. Kitu umekiangalia kukiona, usiwe na haja kunani upige chabo. Hey, mashini imeangalia kwa mashini hizo za nini? Kwani ikiwa haikuya ndio imekuwa nini? Haukuonekana hiyo ndio imekuwa nini? Lakini watakao kufuata popote, bismillah, fuata. Mimi unena siku zote kilima kama hichi, fuata Jamaika, kuna zaidi? Jamaika wameuona, funga, hakuna tatizo. Lakini usimlazimishe mtu wala usimuone asofuata Saudia ana makosa. Jana nakumbuka juzi Jumapili kulikuwa kuna kipindi, mmoja akauliza swala kutoka London, asema sisi ni haki kufuata Morocco au kufuata Saudia? Na London UK na Morocco ni kama kutoka hapa na kwenda wapi? Tanzania. Manake ndege ni saa moja tu. Saudia kwenda London UK kwenda Saudia ni masaa 5. Na hakuna watu wa mahodari kwa astronomic kama wa Morocco, hakuna ulimwenguni watu ambao ni mahodari kwa kufuatilia mambo ya moonsight haya, hakuna kama wa Morocco. Lakini ile Saudia impata bahati tu. We angalia sasa yao Saudia huzanya matembo, huzanya nini, husikii shekhe yoyote wale wapenda Saudia kuilaumu Saudia. Yaani Saudia hata ikifanya maasiya hailaumiwi. Maasiya yao pia huonekana ni ibada kwa wengine. Hawataji. Nimeona kule mashekhe wanaopenda kufuata Saudia kwa kufunga kunena, sasa Saudia ya sasa haifai tena kufuatwa. Saudia hii imekuwa huzo tembo jari moja, na hakuna mwanachuoni mmoja wa Kisudia azungumzao mambo hayo. Nyinyi mshawahi kuona clip shekhe wa Kisudia? Ukiona shekhe amezungumza yua uko nje ya Saudia, lakini aliyoko Saudia thubutu, nena wewe angalie. Nena. Jana kama mmeona jana, si siku mbali, jana kwenye TikTok mwanamke miskini yuko kwenye Alkaba na bendera ya Falastini. Metukuliwa yahi, utafikiri ameingia na bomu. Bendera tu ya Falastini metukuliwa, wallahi utaona ameshikwa na bomu. Yayana haya. Bendera ya Falastini huudhini. Lakini basi tu nchi hii haifai kutajwa, haifai kutangazwa, haifai kuingia hapa Saudia. La haula wala quwwata illa billah. Mungu atuongoze, waongoze na wao. Lakini wewe usitulazimishe sisi, wala si hatuna chuki na Saudia, lakini vile namna wao wanavyokwenda, nyinyi wajua baadhi yetu miskini hawaelewi what is going on there, kule kwaendelea nini. Mungekuwa mwajua kile Kiarabu na wale watangazaji ile miezi wanazungumza ni kitu gani, kwa nini wao kila mwezi wao 29 wanaona ni program ile wamepangiwa, sisi tunataka iende hivi, iende hivi, iende hivi, lazima mutangaze hivi. Wao wenyewe wamekuja kukubali, lakini wengine maskini hawayaelewi, na wayaelewao hawataki kuyaeleza haya kwa kweli. Nini wakieleza? Jamani, nyi mwajua Saudia wamewafungisha watu miaka 29 as a wrong time. Miaka, mtu akitaka aje mimi nitampa ini klipu. Miaka 29 watu watangaziwa mwezi na ni makosa. Lakini huwezi kunena. Sasa walipopata kushopoka wakatoka ile nchi, wamekwenda kuelezea ukweli kwamba sisi tulikilazimishwa tukifanya namna hii ilikuwa ni hivi. Sasa kuna watu huku wamekakana.
Kuna watu wanasema yafaa kufuata. Mimi nimewahi kutoa darasa hapa nikasema hawa wanazuoni wote hawa kina Bin Uthaymeen, Bin Baz, sijui nani wote, hata Bin Taimia mwenyewe, Bin Taimia mwenyewe ameeleza kwamba kila mmoja aangalie mwezi kwa maslahi yake. Akaulizwa, je, lakini yafaa, lakini bora ni kufuata maslahi. Wote wasema bora ni kufuata maslahi, na fatwa waliotoa walisema ni fatwa. Tena ile fatwa wameitoa kwa uzuri sana, manake ule aliouliza ile fatwa asema mimi ni Msuudia, niko Pakistani, je, nitafunga na Saudia au nitafunga na Pakistani? Akamwambia "Ah, mwezi hauendi na pasipoti. Sikuwa wewe una pasipoti ya Saudi, wewe maadamu uko Pakistani mwezi wako wa wapi? Lakini sisi huku wewe una lazima uifuate Saudia, visa kukupa nkazi, wewe una hamu tu, wewe utakufuata mbona Saudia tu? Mbona mwezi ukionekana kwingine hauandamwi? Na mara hii mtaona kuna sehemu wataona mbele, lakini wiri wale wafuatao watangoja mpaka Saudi. Sijui kwa nini ni mwezi wa ulimwengu. Kisha kuna nukta moja nyinyi hamujaielewa, na siku moja hapa nilizungumza hapa hapa msikitini ya dhuhuri, hapa hapa msikitini nilizungumza, Mungu alijalia. Sikizeni, ni hadithi ya kufunga Ramadhani. Mtume asema hivi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni ukionekana, fungeni ukionekana. Ndio akasema Mtume amenena ukionekana kokote, sawa, mimi niko na wewe. Hadithi ya kushikwa mwezi na jua imetuambia hivi, inna shamsa wal qamara, jua na mwezi ni ayataini min ayatillah, hazishikwi kwa kufa mtu wala kwa kuzaliwa mtu. Fa idha raaitumuhu, mukiona mwezi umeshikwa, fafzau ila sala, kimbieni. Nyi mshawahi kuona watu wameswali swala ya kushikwa jua au mwezi wa Saudia? Manake siku hiyo kulishikwa mwezi Saudia, mimi nikawaamba hapa, nikatoa challenge, twataka tuambiwe msikiti mmoja hapa Mombasa umeswali kwa ajili Saudia kumeshikwa mwezi. Hakuna aloswali, kwa sababu yeye akitoka mwezi full ni Saudia tu kule umeshikwa, lakini kwetu uko full. Sasa utaswali wewe? Sasa mwezi ni mmoja, mbona kule umeshikwa kwetu full? Sasa hadithi ya kushikwa mwezi hivi hivi, idha raaitumuhu, mukiona umeshikwa swalini. Wao wameswali, mbona sisi hatukuswali? Yaani na hapa swali kwa ajili ya Saudia umeshikwa. Sasa nyinyi ufuata mtakavyo hizi hadithi mwazifasiri mtakavyo nyinyi. Ala kulli hali, hatuko kwenye kulaumiana, Mungu awabarikie kwa itia, lakini tatizo ni kumlazimisha anayefuata mbingu zake, wewe atakafuata mbingu za watu. Hili ndo mimi unitia dhiki kwamba sisi tufuata mbingu zetu hamtukubali, mataka lazima tufuate mbingu za watu. Hapo ndio tatizo. Na mimi huambia tuna ndugu zetu kule Saudia, ila waulizeni kweli mwezi huko kwenu mmeuona? Hakuna, hawajui kamwe. Wao pia hukoja TV tu itangaze. Sisi alhamdulillah, kila mmoja siku ya 29 upanda yula majumba hapa tele watu. Kwanza kama sisi wa Amu, Amu hakuna mwezi ambao hauangaliwi. Mombasa ngaa kuna baadhi ya watu mwezi huangalia wa Ramadhani tu, sababu sisi pale Amu tuna mtihani, huwezi kuvukisha mizigo ila kwa kuyua mwezi, kwa sababu watakuyua leo mwezi ngapi, mai atakuwa namna gani. Kuna kusafiri kwenda Bajunini mpaka uyue mai, na mai fuatana na mwezi, mai afuatani na kalenda ya kizungu, mwezi shati mwezi yeo mwezi ngapi? Mwezi tisia ni muauo. Mai yataingia saa ngapi? Yataingia uliupange safari. Swahili kuambia ukitaka kusafiri lazima upime miongo, na miongo nkupima mwezi.